Maandamano na kuloot supermarket wapigwe risasi za miguu. Tungependa pia we rais utuambie wale looters wa mashamba wapigwe risasi wapi? Wale looters wa rasilimali za Kenya wapigwe risasi wapi? Kama wa supermarket anapigwa mguu, wa shamba inafaa apigwe wapi? William Ruto, nataka kuuliza tafadhali, wewe utuambie na tutakuambia vile tuta execute hiyo order yako, sababu sisi wote tunajua ni nani wameiba mashamba Kenya hii. Mimi nimefurahia sana na ujumbe ambao viongozi wetu wamepeana hapa, especially mheshimiwa wetu wa Kajiado amehimiza kwamba tunaenda katika kura. Kama tunauliwa namna hii na hakuna kura kesho, sasa je, wakati wa kura? Pastor, inafaa uombee nchi yetu na wale watu ambao wako na responsibility kubwa kabisa ya kuweka peace ya Kenya ni IEBC. Mimi ningependa kuomba commissioners wa IEBC, na nashukuru jana walipeana a very good statement kwamba watakuwa free and fair. But ningependa kuuliza the commission, ni lazima tuone mkiwa free and fair. Juzi tumesikia viongozi ambao wanakaa na rais wakisema kwamba in 2027 wanaenda kuiba kura. Hadi leo IEBC hamjatamka jambo lolote kutoka kwa hiyo. Ningependa kuchallenge IEBC. We must also see you executing fairness. Sio tu kusimama kwa press na kusema we shall be fair. Mliona yule woman representative, mliona yule mheshimiwa wa mheshimiwa rais, Mheshimiwa Sudi, Mheshimiwa Koech mwenyewe anasema ati hata msipige watu risasi kwa miguu, pigeni watu risasi kwa kichwa. Huyo mjumbe mpaka leo hajaitwa kurecord statement yoyote. Lakini sasa mama wetu, Mama Jane, ukiangalia kwa hii roho yote, the most harmless leader we have ni Mama Jane Kihara. Huyu hata mbu ikienda kumuuma haezi ua hiyo mbu, huyu Jane Kihara. Lakini sasa yeye ndio anashikwa, ilhali yule mheshimiwa Koech malisema Wakenya wapigwe risasi na wawawe, mpaka leo anatembea na rais. Ningependa kuomba mheshimiwa rais, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikupatia nchi mzuri sana, wewe unaharibu nchi yako mwenyewe. Na Mheshimiwa Saitoti alisema there comes a time when the interest of the nation is more important than the interest of an individual. Tukifika mahali tuone kwamba wewe rais sasa wewe una interest zako zinakuwa mingi kuliko interest za wananchi, itabidi wewe ndio utoke Kenya, Kenya ibaki na wananchi wake. Unashika vijana wetu, unasema sisi tumesponsor watu kuenda ati goons pale kwa barabara. Leo hii vile tunaongea kwa kanisa hapa, nimeambiwa nje ya kanisa kupitia yule bwana wa gavana wa hapa Nakuru anaitwa Mburu, and I want to mention you by name. Umeorganize goons kwa barabara yote, wameweka mamawe, wameanza kuchoma matairi sasa hivi, na polisi ndio wanawachunga. So mimi nataka kuuliza rais, hao goons ambao wanataka kutupiga leo ni sisi ndio tumeorganize? So tafadhali polisi, paka pia nyinyi mjisaidie. Huyo bwana ya gavana wa hapa must be called out. Must be called out. Wewe uko na kazi mingi ya kufanya kwa boma yako. Na tusikuambie tafadhali, unajua usitusukume sana. Tutakuambia huko nje. Hapa hatuwezi kuambia. But uko na kazi mingi hujafanya kwa boma kule. Inafaa uendelee kufanya kule. So tafadhali usikuje kupiga watu tafadhali. Usikuje kuua watu. Sasa leo ukipiga Mama Jane awawe, upige mheshimiwa Mwafrika awawe, utakuwa umefaidika nini? So sisi tunaomba kanisa, you must not shy away from being on the forefront and leading this revolution. Sababu wataua watu kule nje, mumeona wameanza kuleta hata watu ndani ya kanisa.
Next time ukihubiri hii mahubiri umehubiri leo, utabebwa kutoka kwa hii kanisa yako ama utauawa kama uko hapa. So let us not entertain this. Otherwise, mimi nashukuru sana and I want to thank one person here, Mheshimiwa Methu. You've shown leadership. Wewe umetuweka pamoja kuhakikisha kwamba tunatembea pamoja kama viongozi. You are a young